Ona kila kitu kwa lugha ingine.
Na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa.
Ni kampuni nzuri lakini Iko sawa. Twende kabisa.
Ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Ai.
Na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari.
Wewe yu, lakini ngoja kidogo. Wewe lakini ni ya shetani. Ukisikia mtu ana, kwa mfano kuna mgonjwa hospitali kule, akupigia simu alijifungua vizuri, alifanyiwa operation vizuri, lakini attention inaingianga hapo sasa. So lakini ni ya kuzimu. Twende.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Na miji yao ina maboma.
Ni watu wamesoma, ni watu ambao wakubwa, ni watu ambao wanaongea kizungu, ni watu ambao wako sawa. Imagine hatuwezi ingia hapo. Mimi nakwambia mahali itaingishwa kichwa watu wa kwetu watashangaa. Mahali nitaapia hivi watu wa kwetu watashangaa, watu mlijuana aje? Mliingia aje hapa kwa hii kampuni? Ulitoa akili wapi? Nakwambia nitasukuma hiyo malaika aliyekuwa na Musa jangwani atutangulie kwa makampuni, atutangulie huko kote kwa counties, atutangulie kibiashara, kihuduma, kila mahali. Yaani watu watashangaa. Na ngoja usikie vile Mungu alifanya watu wa kuvunja wengine moyo. Sasa mtu wa kuvunja mtu mwingine moyo ni muuaji, ni mchawi. Kama usikie.
Na miji yao ina maboma.
Na miji yao ina maboma.
Nayo ni makubwa sana.
Ehe.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Tuliona wana wa Anaki wanefili watu wakubwa. Twende.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu.
Mchina anakaa hiyo hiyo nchi.
Na Mhiti.
Na Mhiti anakaa hapo. Twende.
Na Myebusi.
Twende pole pole. Mzungu anakaa hapo. Muamerika anakaa hapo. Twende. Tuharakishe. Nasikia nachemka mwili.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu.
Obama na familia yako anakaa hapo.
Na Mahiti. Na Mhiti.
Wewe, twende.
Na Myebusi. Na Mwamori.
Ai.
Wanakaa katika milima.
Wanakaa hapo, yani jeshi yote, wale watu familia kubwa kubwa wanaishi hapa. Na sisi tunakaa jangwani. Wewe una expect tuingie hapo.
Na Mkanaani anakaa karibu na habari, na bahari.
Anakaa karibu na Hata beach wamekamata mpaka beach, yani hakuna kuogelea.
bahari.
Twende.
Na kando ya ukingo ya Yordani.
Ehe.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa.
Jamaa alikuwa anaitwa Kalebu, yani hiyo ni mantushi hapa kama hapa naendelea na Beti hapo akatokea hapo wakiwa wamejaa fire. Twende.
Akasema, na tupande Mara.
aje, Tupande Mara.
Tukaitamalaki, maana twaweza kuishinda bila shaka.
Ngoja. Anasema aje, tufanye nini?
Na tupande Mara.
Na kuombea leo, na kuda ku encourage leo. Yeah. Panda Mara leo ukafanye hiyo biashara. Panda Mara leo. Kila ambacho uliambiwa hakuna nafasi hapa, hakuna kazi, enda ukaulize. Enda kwa kompyuta kwa sema piga piga apply hiyo uliambiwa Mara. Na kwambie ni jio apply, apply kila mahali. Mara enda ukaanzishe kwa jina la Yesu Kristo. Bila shaka utashinda.
Amen.
Wachana vinyangarika pa kwenda kabisa. Ai. Ah. Ai. Mimi sikuja Nairobi nikae na watu vivi hivi. Nilikuja nikutane na watu mashuhuri. Nilikuja Nairobi nikutane na watu ambao wananipea ushauri. Nilikuja Nairobi nikutane na watu ambao wananiambia wewe, we shika hii, kaa vizuri. Ulikuja Nairobi ndio uishi vizuri, uishi mazingira mazuri. Panda Mara, maana bila shaka utashinda. Unatembea na kunguru kwa nini? Twende.
Na tupande Mara tukaitamalaki.
Ehe.
Maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
aje, Ndiyo, asiano. Ndio nasikia? Nikuelewa wewe. Nikupate, aki nikupate. Utaniambia pasa yako ni nani? Pasa yako anakaa nani? Mimi zelingi mambo za washirika wengi. Wale wanakuja huduma ndio wewe kuliko mimi. Simu yangu iko na watu 600. Nikiweka status moja vitu wanaview watu 500. Eh? Unasikia hiyo Irene? Wale watu wakwambia aje? Hatuwezi fanya nini?
Bali wale watu waliopanda pamoja nao wakasema, Hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Aje. Kwa sababu gani? Naona sauti ya Mungu inakuanga ni upumbavu kwa majini mwara. Mtu anaweza kuwa kuna degree, ako na kila kitu, ako na masters, lakini haelewi sauti ya Mungu. Nasikia? Esther kalikuwa kanafanya kazi tu kwa mtu anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni ango yake. Siku moja ukatokea hata mfalme na bibi. Yaani bibi. So naelewa hii maneno. Kule Mombasa bibi ni shosho, lakini huko ni bibi, sawa. Sasa hapo nataka nitoe mtu hapa chini nimuinue juu sasa. Kukaa kunaenda kudance kwa ikulu. Kaka na kakavaa rinda yellow tu. Unajua kaka na kitu. Mordekai naye alikuwa hapo akichunga nyumba ya mfalme. Kulikuwa na sherehe. Walikuwa wana dance ndio waone nani mfalme, nani ako na figa nzuri akamata hiyo. Ni kama kalikuwa tuna kibali tu. Tuongee kwa jina la Yesu. Basi kaka dance dance hapo we. Mfalme akaona hapana, acha nichukue huyu. Watoto wa matajiri walibaki hapo, wasichana wa matajiri. Wanasema aje mdhanie si? Sie. Yaani tunasema aje ni kucheza. Usiwe lose hope na life. Bora tu uko kiwete, bora tu uko mzima, usiwe lose hope. Kuwa rada. Usione haya kwa kile unafanya. Mungu atatumia hicho kidogo unafanya, watu wanaona hakuna kitu. Mungu atatumia hiyo tu. Atatumia hiyo kukuinua kimaisha. Atatumia hiyo tu. Basi hivyo ndio kasichana kalipita kakaenda kwa ikulu. Na hapo ndipo kalifanywa kuwa nani? Kuwa mke wa mfalme. Hapo ndio kaliinuliwa. Kuna mtu ambaye aliitwa Hamani. Hamani naye alikuwa anafanya kazi kwa ikulu na Mordekai. Basi Hamani naye akatunga waraka ya kwamba Wayahudi, Esther alikuwa ni Myahudi, ya kwamba wauawe wote. Ile neema tu ikapanda juu zaidi. Na unajua ni mjinga, akaenda akachukua mti akatundika kwa mlango na akapanga sasa, wewe Mordekai utatundikwa hapo. Biblia inasema siku moja ndiye alitundikwa hapo mwenyewe. Hebu soma usikie wao walivunja watu wao kulienda aje. Soma usikie.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Unaona? Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Anayekuletea habari mbaya, ulituma mtu hata akakwambie akakukuzunguzie vitu. Kuna watu ambao marafiki zako walitafutwa na destiny connector wako, lakini walipoenda kukutana na destiny connector wako hawakutaja jina yako, walikupaka mafi na wanajua kwamba huyo mtu ndiye alikuwa anakutafuta, lakini wakakupaka mafi. Wengine wakaenda wakapeana namba ya kwamba si namba yako, wakapitanisha ili usiweze kupigiwa simu. Kuna watu ambao wanatumika hivi ya kwamba destiny connector alipokuja katika maisha yako, wao hawakukutengenezea jina. Mimi naomba connection ya Yesu Kristo kutoka mbinguni, ya kwamba ukutane na huyo mtu mara moja mahali alipo, ukutane na hiyo kampuni mara moja, maisha yako yakuwe rahisi mara moja. Kama unaamini piga shangwe jameni. Juzi nitembea na oria mwingine tu anakaa kijana kijana, katembea naye tu. Hey, uko aje? Niko sawa. Hey, hey. Hey, tuongea. Sasa tukaenda hapo, mimi nikienda hivi naye anaona anaingia hapo. Akaniambia sasa hapa ndio kwangu sasa. Ha? Wa? Yaani nikaona dunia imepinduka. Oh, ni sawa, hiyo ni sawa. Yaani amejenga kitu yani bana lalanga juu bana. Na nikasema nilipiga mahesabu yani 1 2 3. Shetani, tupatane kwa nyumba. Nikupate kwa nyumba. Ai. Wa. Shetani, nikupate kwa nyumba. Nikitokezea mlango ya nyuma, wewe tokezea mbele. Hapa nikufungia hapo ndani. Tafuta mahali utapitia.
Kuna miaka ya kujipanga. Kuna miaka ya kujipanga. Kutoka 20 hadi 50 hapo ama 60. 55. 55. Hiyo ndio miaka ya kujipanga. Ukichelewa hapo unaweza pata tu kwa neema ya Mungu. Lakini unajua itakuwa ni mbaya sana ukiendesha Range Rover speed ya 40 bana. Macho ioni. Unaona miti inapita kama watu na kanyanga imase pwani ni bumps. Naona ni siuzi wapita lelo ni maewe. Hakuna kitu bado ukanyanga mafuta ukiwa young. Unaikanyangia, unajua ule unaikanyangia kwa madereva unajua, kwa bumps. Unaikanyangia pole pole alafu unaiachilia inateremka yenyewe. Napiga piga hivi reverse kidogo. Sasa hiyo pambele iko na kamera hapo ya kuona nyuma. Naenda petrol station yani huko unatumia Visa card, hakuna kupeana cash. Swa! Tunakuswipe swipe twendete. Unapata yani ukiwa hiyo ndio miaka ya kutafuta. Hiyo miaka sasa. So tia bidii kwa hiyo miaka sasa upate hapo. Huyo jamaa tuliachana hapo, mimi nikaenda nikapiga mahesabu. Yaani mpaka nikatakasa nyumba kwa sababu ya si wivu lakini shetani wewe uko wapi wewe? Mpaka nitakasa nyumba. Yaani nilimtafuta mpaka chini ya kitanda. Nilianza kumtafuta mwenyewe tu. Wakaletea wana wa Israeli habari mbaya.
Wakaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Ehe.
Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili.
Ehe.
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Basi. Umesikia hiyo? Ndivyo alivyotuona sisi. Unajua maandiko inasema nini? Wacha nikusomea hapo. Unajua Mungu alifanya nini? Mungu aliua hawa watu. Enda ukasomea hiyo chapter next. Mungu aliwaua. Na watu waleta hiyo habari mbaya. Mungu aliwaua. Sasa hiyo dedication hiyo, we ngoja. Waliokukwaza moyo. Waliokufanya ukakosa kuingia kwa hiyo kazi. Waliokufanya ukakaa kuhangaika. Chuma chao ki motoni sasa. Maana Bible inasema aje? Mungu aliua watu. Kuna mmoja alibaki. Wote. Kuna kitu inaitwa kujituma. Ambia mwenzako kujituma. Sasa tunajituma pamoja na Mungu leo. Second Kings 7:3. Kuna kujituma sasa. Sikia hii, hii ni strong. Hii ni kujituma sasa. Sema kujituma. Bas, twende. Second Kings chapter 7 verse 3 to 8.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Walikuweko watu wenye shida, wenye madeni, wenye ukoma na magonjwa, wasio na maisha ya kuishi, wasio na kazi na nyumba ya kuishi.
penye lango la mji,
Kwenye lango la Nairobi.
wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Aje? Tuikala baende, tutakaa hapa aje?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Unaona aje bana? Ni watu walikuwa na ukoma. Mimi nataka mtu anishike vizuri. Injili yangu ziyekwangi maneno matupu, inakuanga ni fire.
nasi tutakufa mno humo.
Au ngoja kisirani kidogo. Na tutakufa Mungu. Watu walikuwa na ukoma, hawakuwa na. Unajua, acha nikwambie kidogo. Kuna imani unaweza kuwa nayo hivi mpaka magonjwa yenyewe yaondoke hata bila kuombewa na mtu. Kuna imani unaweza kuwa nayo ya unajua shetani analetanga hizo ndio uvunjike moyo.
Lakini Mungu anaweza angalia vile unaamini ya kwamba siku moja utafanikiwa bila kuangalia hali vile iko kwa sasa. Hiyo shida inaondoka tu yenyewe. Maana Yesu akanasema aje? Akaona imani ya huyu anaweza akaponya. Walikuwa wanaona imani yao, imani ya huyu mtu aliyekaa kwa mlango uitwao Mzuri, ya kwamba anaweza akaponya. Akasema imani yako imekuponya. Tutakaa hapa lini? Tukienda mjini tungojea huko. Tufanye nini? Ni wenye ukoma. Watu ambao waliishi kwenye lango hilo. Ni wagonjwa na hawana chakula na hawana lolote, wako hapo. Napiga hiyo hesabu siku moja, ilikuwa ni last supper. Yangu iko ile ya Jesus. Yangu ilikuwa ya siku moja tu saa 12. Umefukuzwa na pastor, umefukuzwa na ndugu ulikuwa unaishi na yeye. Basi nyumbani umefukuzwa na wazazi sababu umeokoka. Brother sister amekufukuza. Hii chakula iko kwa meza ndio ya mwisho. Chukua ngunia kwa chokora sasa. Oh, nacheza na Yesu bana. Waza mtu asiniletee zake. Navunjika moyo tu kwa kitu kidogo hapa tu, kitu hata haina msingi. Haya no, unavunjika moyo. Unavunjika moyo na nini? Kwa shida nyumbani ukafukuzwa. Na wazazi wakwambia hakutaki hapa. Unavunjika hapo na mama anakupatia neno la kuokia kesi. Anakuambia ha, mtoto wangu. Mimi sio mtu wa kuniambia mtoto wangu. Na wazazi wangu wanakuanga wakali. Huwezi kaa hapo ukiwa mzigo kwao, watakufukuza. Hata wewe toka hapo ukupike chakula, wazazi wangu hawezi. Kwanza wanaendanga yule mtoto ako na pesa. Kama ndio kendo wetu hapa huko. Hata ufanye makosa, utakuwa unatoa na mtu. Ilikuwa last supper. Na niko Machakos yuko. Mko Nairobi, ndugu amekufukuza. Mama amekufukuza. Umeacha kazi ati umeitwa na Mungu. Hujui utaanzia wapi. Pastor mwenyewe amekufukuza. Ai. Kwa sababu ya huduma kidogo kuuliza mtu waambua ni nani. Huduma kidogo tu kuponya mtu mkono tu imepooza. Chakula cha mwisho. Tulikuwa kwa hoteli yani. Nikapiga mahesabu, hapana. Liwalo na liwe. Huyu ndugu nilikuwa naye hapa alikuwa Mtaita, alikuwa anaitwa Landi. Yeye ndiye alikuwa close na huyu mama. Na huyu mama alikuwa ni tajiri. Sasa hiyo kesho ndugu anarudi Nairobi. Pastor kimeumana amerudi Nairobi. Nyumbani umefukuzwa, Nairobi umefukuzwa. Na uko kwa town, wewe ni mgeni kwa hiyo town, uko na miezi 3 kwa hiyo town. So ni mimi niamke, maana Nairobi naenda kwa nani? Pastor amenifukuza. Ndugu amenifukuza, mama amenifukuza. Ndio nanga mtu akisema Nigeria nasikia kumkula na meno. Ilikuwa kama hali yangu ilikuwa kama ya wenye ukoma. Nikirudi Nairobi sina mahali pa kuishi. Nikienda ushago hata sina nyumba, itafukuzwa, nitalala kwa nani? Nikienda kwa dudu amenifukuza. Sasa nifanye aje? Yule ambao uliita baba wa kiroho amekufukuza. Tuko kwa hoteli saa 1 usiku. Huyu mama ndiye alikuwa anatusaidia na chakula. Alikuwa anafanya kampuni ya SBI pale Makutano. Alikuwa na ofisi hapo. Sasa akapendezwa na injili huyu mzee. Sasa mimi nilikuwa mtu wa mkono kwa huyu kijana. Lakini niko na huduma, niko na power. Na tuko kwa hoteli, nimewekewa chakula, wanaongea hapa. Nikamwambia Mungu never sasa. Hii ni mwisho. Sibaki hapa hii town nikilala njaa. Na niko na huduma, niko na mafuta. Nitaingisha hiyo neno cha lazima huyu mzee hata akitaka. Huyu mzee naye hakuwa anataka nikiongeleshe mama, wewe unyamaze. Nini usije ukiingilia huyu mama? Uone tunaongea mambo za watu wazima. Nini unaelewa neno na bado unaelewa ni mtoto mdogo? Inanikera na tuko kwa meza tunaangaliana hivi. Lakini mimi napiga mahesabu, huyu anarudi Nairobi kesho. Nibaki ndani peke yangu na niko na mafuta, niko na huduma. Vunja hiyo. Heri kiumane hapa nifukuzwe hapo, mbona nimeingiza ile nataka kutaka. Maana nilikuwa najua huyu nikimuingisha power hii kidogo hivi tu, kesho yake itakaa vizuri. Nikikaa hapa nitaumia. Nilijiulizia maswali, niko kwa meza, hii ndio chakula ya mwisho. Kesho nyumba inafungwa, hawa wanarudi Nairobi, mimi nimebaki, pastor ndio nilikuwa nikana amenifukuza. Nyumbani hakuna. Hapana. Nikamwambia Mungu sasa yani na nasikia tu, sijui nasikia siaje. Huyu mama nitafanya nini? Safanya nini? Sasa nikaamua, wewe mzee na mapepo yako itabidi upige kelele, unyamaze, niongee na huyu mama hata kama wewe ndiye pastor wake.
Dunia ikashuka, ikafanyika siasa imejaa. Mama, nataka nikuongeleshe kidogo. Sisi nimekununulia chakula. Unataka nini? Nimekununulia chakula. Nikwambia kuna mtoto wako chizi. Kama fulani. Kuna mtoto wako chizi, baba yako ako na majini. Umekaa hivi na hivi kwenu, nataka maombi. Yaani mama aliniangalia hivi akachukua kiti akatoka kwa huyo mzee, tukafesiana. Hapo kwa hapo tukafesiana. Huyu mzee alipingana hiyo huduma, huyu mama si akanijua. Maana angenijua angeachana yeye. Huyu mama alichukua off ya kesho yake, off ya wiki mzima tukae na yeye. Hawa kaenda mimi nikabaki. Sikuwa na nguo, nikapelekwa Naivas. Boxer nilikuwa na moja, nikanunua boxer 50, vest 50, nikanunua nini nyingine? Kwanza kwa boxer nilikuwa noma sana, maana nilikuwa natembea hivyo. 50, 1 2 3 mpaka 50. Nikachukua shati na nikakombolewa nyumba, nikataka kitu. Saa ingine wachenge, mjichoche, wachenge mambo yenu bana. Ona hapo aje. Wenye ukoma walipoingikiwa na hiyo roho sema hatukai hapa, enough is enough. Ati nikiweke kabisa. Wewe taweke huyu mtu anapeanga chakula. Jacinda fanya kabisa, usiongope. Hata kama ni maharagwe ndio na wholesale. Maharagwe, mahindi, mabrai useme, wembe, makasi. Ingine ni gani? Sindano tunaleta sindano tu China, sindano tani container na wembe. Acha niwaambie ukweli, kuna watu hapa uwezo katika mikono yenu, lakini nyinyi ndio mnaletea ufukara. Wenyewe mnajiletea roho ya delay. Hii huduma niliingisha by power by fire. Kesho yake niliona maajabu ya Musa. Nilikuwa nakula breakfast. Kwanza hiyo asubuhi sikuwa najua nitakula nini. Haki nilikula breakfast itoti Machakos. Waiter niletea visu hapa ukata mae. Visu ya kwenda wapi? Na mikono. Kakitu bana kata kisu, unajua vile kisu nashikanga. Ati unakata ukienda wapi? Wewe acha na hiyo jinga bana. Leta hapa ngwa ngwa kwenda kabisa. Tupo imejaa. Maana maisha ilikuwa mabaya. Kuna saa ingine uwezo unakuwa kwa mikono ya mwanadamu. Unaenda una try. Bora tu ujue uko hivi na hivi na hivi. Just enda. Tukaenda na hiyo mama. Neema ikaenda ikisha. Unajua nimeshashikilia sasa. Sasa Mungu akaniambia sasa mambo ya Ukambani watu wachana, wewe ni wa mataifa. Wachana ni mambo ya Ukambani. Sistangu alikuwa anakaa huko Nyeri Karatina. Wakikuyu na wameniinua bedhe kama. Wakikuyu wameniinua mbaya sana. Sasa sistangu alikuwa anajua tunasikianga brother yangu ati aliokoka. Ati kaliokoka. Ilikuwa hiyo lugha. Sasa Mungu akaona, hai wewe utaambia Wakamba mpaka lini? Akapeana namba yangu ya simu, mama mmoja akanipigia ikiwa Karatina. Huyo mama alikuwa amefuta ulimi. Sasa mimi akanipigiwa, nikampigia, nilikuwa na katururu kingine kalikuwa inaitwa Nokia. Kale kako na ile game ya nyoka inaendanga hivi, una meza ukiendanga, una meza ukiendanga. Nikapiga baba kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mama alipona instant. Akaambia dada yangu lazima nione huyo mtu. Fare iliwekwa hapo ya kwenda Karatina, na sisi Karatina. Mungu akanionyesha barabara yote, utashukia hapa, uende hapa, uende hapa. Nilipiga simu nikiwa kwa kampuni ya Kengen. Yaani hapo kwa mlango watu walishangaa, wewe umekuja na nani? Ulikuja na mtu? Nimekuja peke yangu. Nilichapa huduma ya watu 300. Yaani nilirudi na pesa bana nyingi ziko huku. Pesa mwano. We. Sasa unajua nimekaa kama miaka 3 kama sina chakula zuri. Nikafika huko makutano nikashuka. Kuna hoteli hapa inaitwa Wekwatio. Nikaitisha ile supu ya mlima, wow, inatoshana hiyo chapati 3. Na maji jagi mzima.
Kiu cha njagi yaki itangi uso wake bwana tushi. Nikakula hapo yani we. Tangu siku hiyo nilianza kupigwa simu US, nikaanza kupigwa simu na huku. Yaani usema ukweli, mimi najuanga shida yangu ya chakula mahali ilishanga hapo. Sasa Mungu akaniambia wewe toka Makutano sasa, kuja Nairobi, toka huko. Kuja ukutane na Philip wa Western, ukutane na wa wapi, Wangari wa wapi? Wa Murang'a. Na wewe, nikutane na Kamau wa wapi? Nikutane na Sharon wa wapi? Makueni. Nikutane na huyu wa Tala. Nikakutana na Beverly ni wa wapi? Wewe ni wapi? Western. Unasikia hiyo vile inakaa? Nini ulicho nacho? Kijana alikuwa na mega. Unajua nataka tuongee hapa. Uko na nini? Niko na ID. Tutatumia hiyo, barikiwe. Si ID ndio uko nayo? Tunatumia hiyo. Bwana Yesu, unaelewa? Nini uko nayo? Kijana alikuwa na nini? Musa, Mungu anataka kuwe na kitu tu. Wewe umefundishwa hivyo asubuhi. Musa alikuwa na kijiti. Mungu alitumia hiyo kuperform miracles. Mzee wa Kikuyu alinisaidia bana. Tulichapa injili Karatina, Othaya, Nyeri. Ndio hapa. Ikang'oka ikaenda Western, Kisii, huko kote Nyamira. Ikaomoka mpaka Mombasa. We. Kwa sababu ya mtu mmoja tu alipona nini ulimi? Na ni kwa simu. Hello? Wangapi wakatakuwa na imani kutoka leo? Unaenda Naivas, unanunua nguo za 10,000. Unatoka umebeba hivi nguo na tunapitia mahali tunapima kitanda na mattress. Ni vile tulikosa meko, nikanunua kale kaka sofa. Lakini kalikuwa kangumu maana sikuwa na kitu. Ilikuwa kama gas. Nilikuwa natoa blue hapo, yani nasema hii gas hivi. Hii gas ya kisasa. Unajua kuna vile unazitingi na inatoa kama moshi ya blue. Yeah. Mshaka tu Philip. Maliza, nani umemaliza hii maandiko? Shaisha. Tumalize sasa. Imefika 8. Zelani.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Nasi tutakufa humo. Nasi tutakaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Twende tukaendee jeshi la Washami, liwalo na liwe. Wakati wanachukua hiyo hatua, Mungu alitia nyao zao nguvu, wakasimama. Wakati waliamua hivyo, hivyo tu kuamua ndani. Si walikuwa hawatembei? Mungu akatia nyao zao nguvu. Wakaendea Washami. Watuue, wasipotuua sawa. Unaona hapo ndio watu wanaamua. Waliamua twende kwa kituo cha Washami, wakituhifadhi watuhifadhi, wakituua wakutuue, haina shida. Twende.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Kumbe hapana mtu.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Twende kabisa.
Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Aje.
Kwa hiyo wakaondoka wakikimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na nafasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyosema, wakakimbia wapate kujiponya nafasi zao.
Twende. Hapa kuna point.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu
Wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu
na mavazi. Wakaenda wakavificha na wakarudi wakaingia katika hema ya pili.
Ekela bau.
Sikiza hapa. Sikiza hii sasa.